Kutoka Murang'a sasa tuingie kwenye kaunti ya Kiambu. Wakazi wa kijiji cha Kiambaa, wadi ya Muguga, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, ambao huishi karibu na barabara kuu ya Nairobi-Nakuru, Jumatano walishiriki maandamano ya amani wakitaka halmashauri ya barabara kuu nchini KENHA kuweka vizuizi kama suluhu ya muda kabla ya mwanakandarasi anayejenga barabara hiyo kukamilisha kazi yake na kuweka vivukio vya wananchi. Tetesi za wakazi hao zimetokana na kukithiri kwa ajali nyingi sehemu hiyo ambazo zimechangia maafa ya watu kadhaa. Sasa wanasema wamechoka kuzika watu wanaofariki kutokana na kutekelezwa huko. Vilevile wanawataka madereva wote kuwa waangalifu zaidi wanapotumia barabara hiyo ili kuepuka kuwagonga wapita njia.
Flyovers, sijui tunasikia contractor hajalipwa balance yake. So tunaomba serikali iliyopo nchini saa hii yenye tuliteuliwa juzi imalizie contractor pesa zake ndio amalize barabara. Tunataka flyovers, tunataka stairs na mahali pa watu kuvukia na zebra crossings.
We have tried to complain to the contractor to construct or to erect speed bumps to slow down the vehicles because they are driving at a very high speed and the road is very wide. The contractor has been claiming that they cannot erect speed bumps on highway.
Kuna siku ingine bado lori imepoteza njia pale, ikagonga kijana mwingine ikamkata mara mbili. Tumepoteza watu zaidi ya 50 kwa hii stretch kutoka pale juu hadi pale chini.
Hao watoto wetu wameisha, hii area ya Muguga watoto wameisha. Tunataka usaidizi kwa wingi.
Wale ambao tunaishi sehemu hizo tunajua kwamba barabara hizo zimekuwa hatari kubwa kwa wasafiri, wale ambao wanaishi sehemu hiyo, watoto ambao wanakwenda shule. Ni sehemu ambayo imekuwa hatari sana kwa wale ambao ni wapita njia.